Juzi ilikuwa mkoani Lindi ikipambana na Namungo ya huko katika mchezo wa ligi kuu bara. Huko mjini kuna mfadhili wao mmoja mzito aliyewapa rekodi kubwa Afrika. Azim Dewji amevunja ukimya. Akizungumza na Mwanaspoti, Azim alisema Simba haina uhakika wa kupata taji la ligi na tayari imeshatolewa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Wakati huu ni mwafaka mabosi wa klabu hiyo kuanza kufanya kazi kwa vitendo na sio maneno tena. Azim akifafanua zaidi alisema mabosi wa Simba kuanzia mwenyekiti wa bodi wa klabu hiyo Salim Abdallah Try Again na rais wa heshima Mohamed Dewji wanatakiwa kuanza kuisuka timu yao pia kulingana na mapungufu ya timu hiyo msimu huu. Bosi huyo ambaye aliongoza Simba kucheza fainali ya kombe la CAF Afrika alisema mabosi hao wanatakiwa kuanza kuwashusha mastaa wa kweli na sio kuishia kuwataja tu kina Victorien Adebayor na Moses Phiri wa Zambia. Tumekuwa tukisikia majina tu mara Adebayor mara Phiri. Hizi taarifa sasa ziwe na mwisho. Kama hawa wachezaji klabu imewaona ni wazuri kwa klabu yetu, basi wasajiliwe haraka, alisema Azim. Simba ya msimu huu tumeiona, nafikiria sio siri tena kwamba kipi kinatakiwa kifanyike ili tupate timu bora kwa msimu ujao. Hatukuwa na washambuliaji bora kama msimu michache iliyopita. Kuna vijana wetu wamepungua ubora, lazima klabu ipate nguvu mpya. Huu si wakati tena wa kusikia mambo ya siasa, Simba imeshatoka huko. Tuanze sasa kuishi kwa hesabu zinazomiliki na watu wakaona hapa kuna hatua kubwa inapigwa. Tunatakiwa kurudi kwa nguvu msimu ujao. Azim aliongeza kuwa kwa timu ambayo Simba ilikuwa nayo msimu huu ilikuwa hesabu ngumu kuona wanatinga hatua ya nusu fainali au fainali, ambapo huko wanatakiwa kuwa na wachezaji bora wanaojua kuamua mechi ngumu dhidi ya timu ngumu. Msimu huu asilimia kubwa ya mabao yetu tumekuwa tukiyapata kwa viungo na si washambuliaji. Washambuliaji wetu walifunga, lakini ambao wachache sana, isingekuwa rahisi kutinga hatua ya nusu fainali hata fainali kafu. Tumeona jinsi timu iliyocheza hapa dhidi ya Orlando Pirates ni nzuri. Tulishinda kwa bao moja, lakini kwa ugumu ambao tulikutana nao genini na tulivyocheza kwa ubora kule, kama hao tungeshinda kwa mabao ya kutosha, tungefika kule tulikotaka. Kwa hiyo hapa tumeshajifunza kwamba timu inataka nini, watu gani bora wa kuongeza, alisema. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Kassim Dewji ameliambia Mwanaspoti kwamba watafanya usajili kwa utulivu kwa mujibu wa matakwa ya kocha na sio papara. Hizo ndizo habari ambazo sasa hivi zinaendelea kukeka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, ambapo tunajua dirisha litaenda kufunguliwa soon tu miezi hapo inayokuja hapo mbele kidogo, basi tutapata kushuhudia vilabu mbalimbali vikisajili. Simba wana nafasi ya kutwaa ubingwa, lakini ni kwa asilimia chache sana. Hivyo basi wanatakiwa wajipange ili msimu unaokuja wasiwe wanapumulia mashine. Hii ni Dream Online TV, mimi ni Sports Lady Rehema Kavishe.